Kumbe ukivaga kofia kumbe unajistiligi na hiki kichwa chako.
Hiyo haitosaidia kitu.
Alafu wewe blaza wewe umesikia na kuheshimugi tu.
Hiyo haitosaidia kitu dogo.
Kwanza huku kwetu unakuja kwanza kufanya nini?
Wapi?
Kwetu tena unauliza wapi tena? Unauliza maswali ya kijinga.
Sintoacha kuja kwenu mpaka nipate ninachokitaka.
Wewe mnyabi wewe. Njoo chukua dude yako bwana.
Nakuja. Nipe kofia yangu.
Hebu nenda huko, kofia gani tena?
Nipe kofia.
Wewe nenda huko, fanya uende.
Mnyabi. Nakuja na mnyabi wangu.
Nenda huko.
Tena wewe mwambie dadako mimi na yeye kufa kiama.
Wewe mnyabi njoo bwana.
Angalie kwendago kukichwa kibaya.
Kubwa zima mpaka leo linaongea kwendago huko la kijijini, ile toto linanileta kichochoro, sisi nataka kufanya nini? Mzigo wangu uko wapi?
Umeongea mengi kwa lakini mwisho wa siku nawe pia una akili bishana watoto, mtoto mdogo kama wewe.
Mtoto mgani ule mwanangu, mkono wake mzito amenipiga kichwa.
Huo hapa. Wewe!
Mnyabi umewezaje mnyabi?
Mnyabi nafika pharmacy pale nikawauliza bwana mnyabi kanambia ni mkamletee dume.
Mnyabi umeweza.
Sasa najiuliza hii itakuwa vipi au ni nini?
Mnyabi hujui nini?
Sasa mnyabi na wewe ni singejua angekuuliza.
Yaani mnyabi na miaka yako 22 hujui hii nini?
Nini?
Usingo utakuua mwanyabi, hii ni kondomu.
Mnyabi unatumia kondomu.
Naye nini wewe unapokea kila mtu?
Ushaanza kuwa mtu mzima.
Mimi lika lako kujikinga ni lazima.
Hivyo.
Yeye hapa nishapata kondomu bado tu mwanamke.
Bure kweli toto hili.
Nadili na dadake yule kibonge mpaka njue vizuri. Wewe! Basi.